Familia ya James Gashamba ilifika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mapema hii leo kumpokea baada ya zaidi ya mwaka mmoja na nusu tangu alipotekwa nyara nchini Somalia. Msisimko ukiwachochea kutizama ratiba za safari za ndege, kutizama iliyokuwa ikitoka nchini Somalia.
Na until nimuone ndo nitajua tu, yani sijui nitasema nini. I'm just so happy.
Na mara tu ndege ilipotua na Gashamba kuwasili, hisia zao zikafichuliwa. Jamaa na marafiki wakijaribu kwa pamoja kumkumbatia mwana wao, wasiamini bado yungali hai.
Wachana na yeye akuje hivi.
Na baada ya kuwapiga pambajo waliokuja kumpokea, Gashamba ambaye alitekwa nyara mjini Adado katikati ya Somalia akiwa anafanya biashara ya kuuza dawa, anakumbuka yaliyotendeka siku hiyo.
Ilikuwa kitu kama saa 1 masaa ya jioni hivi, kulikuwa kuna giza giza tu, so ndio walituvamia, then wakatufunga, kutuingiza kwa gari, wakatusafirisha the whole night mpaka the other next morning, ndio wametufungia kwa nyumba for 4 months bila kuwa na any freedom isipokuwa kwenda choo.
Na ingawa anatabasamu kila anapozungumza, anasema kuwa maisha akiwa kama mateka pamoja na mateka mwingine Lois Njoki Weru kutoka Nakuru yalikuwa magumu, kwani walikuwa wakilindwa kwa bunduki na zaidi ya magaidi 7 kila wakati.
We were staying with them, shifting from one place to another, but living in bushes. And sometimes during the rainy season, we would go and live in some caves. Yeah. Okay, chakula, wanatupea chakula two times per day, inakuwa ni asubuhi na usiku. Yeah, but limited on some, lazima iwe na mizani, napimiwa.
Maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa linalopambana na ugaidi wa maharamia eneo la Afrika Mashariki pamoja na majeshi ya Somalia walihusika katika shughuli za kumwokoa Gashamba na wenzake, na wanasema haikuwa rahisi.
We've been working for nearly 2 years now to get him and his partner Royce released. When hostages are held by the people in Somalia, it's very difficult to get at them, and both of them have been very sick. So we started off trying to assist them whilst they were in captivity with medicines and treatment.
Na kwa mamake Florence Wanjiku, furaha ya kumwona mwanawe tena haielezeki.
Niko sawa, sikia furaha tele. Hey. Nimempangia tisha ibada ya misa, si ni Wakatoliki. Tutapanga siku na sherehe nyumbani kila mtu.
Victor Kenani, Nipashe Wikendi.